Mara ninapopoteza tumaini, Kristo hunigusa, faraja
Habari mchungaji,
Salama salama kabisa.
ulikuwa the guest speaker katika makambi ya Githurai. Hivi umekuwa katika utumishi kwa muda upi?
Ni miaka mingi kidogo, nimeanza kuhubiri nikiwa na 9 years na hapa Kenya niliingia nikiwa na miaka 13. Mpaka sasa nimeshazunguka kaunti 26. Makanisa ni mengi, siwezi kukumbuka sasa, lakini Githurai nimebarikiwa sana. Kwanza watu walikuwa wanakuja kwa wingi, lakini pia leo tumefunga kwa kishindo sana. Mamia ya watu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na hizo zimekuwa habari njema sana. Moyo wangu unamshangilia Bwana aliyekubali kuwaita watoto wake. Kwa hiyo nimefurahi na uzoefu wa kazi hii ni wa muda kidogo, lakini yote tunamtukuza Mungu. Neno langu moja ni kwamba maisha yamejaa changamoto mbalimbali, maisha yamejaa dhiki, lakini Yesu alikuja akafa, na anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda. Na anasema hatimaye nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama siku moja tutajiandaa, atakuja kutuchukua. Mungu awabariki sana, ninawaombea mema, na kamwe usimwache Yesu, maana alikuwepo kabla ya jaribu, yupo katikati ya changamoto yako, na hata baada ya changamoto kuondoka, usimsahau Mungu. Endelea kuwa na Mungu, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho wa maisha yetu.
Bondeni aniinua juu juu, afanya njia kuu kunako milima.